أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Saidi wa Mungu yeye anasema, shekhe, nauliza swala ya jeneza yaswaliwaje? Karibu sana shekhe.
Naam, alhamdulillah. Kwanza afahamu msikilizaji nini maana ya swala ya jeneza.
Ndio.
Jeneza hasa tofauti na hii maana ya Kiswahili tunaichukulia ni lile tusi la kuwekea maiti juu.
Ndio.
Lakini kwa lugha ya Kiarabu jeneza ni lile tusi ambalo tayari ameshawekwa maiti juu, ndio inaitwa jeneza. Likiwa halijawekwa maiti linaitwa sarirun.
Tayib.
Lakini Kiswahili unajua inavyokoroga na lugha za kigeni. Mahala sakafu, unaona?
Ndio.
Sakafu kwa lugha ya Kiarabu ni chini, baraza ya chini ya nyumba. Lakini kwa Kiswahili
Sakafu.
sakafu ni juu.
Asasa.
Unaona mambo kinyume nyume. Kwa hiyo jeneza hasa ni lile tusi lilowekewa maiti juu yake.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo jeneza, maiti akishawekwa juu ya tusi jeneza, sasa je, kumswalia maiti nini hukumu yake kisheria?
Ndio.
Wanakubaliana wanachuoni wote kwamba kumswalia maiti ni faradhi kifaya, ni faradhi inayotosheleza, kwamba wakijitokeza baadhi ya Waislamu wakimswalia maiti yule, basi dhambi zinawaanguka wote wale ambao hawakumswalia.
Tayib.
Ina maana kwamba maiti wetu Muislamu kama hakuswaliwa sote tutapata dhambi.
Tayib.
Kwanza tujue hilo.
Ndio.
Jambo la pili la kuzingatia kwamba huyu ndugu yetu kauliza swali ndio uhalisia wa ndugu Waislamu leo. Ndio maana ukaona kwamba watu wengi wanaenda kuswalia maiti, wengi hawahudhurii kuswalia, waangalia kama TV.
Maana shughuli.
Katika watu waweza wakafika 200 wanaoswalia watu 30, 40, 50.
Asa sahihi.
Wengi wamekaa. Sasa usidhanie kwamba wamekaa, wengine watamani lakini hawajui.
Hawezi sahihi.
Wakati swala ya jeneza ni katika swala nyepesi kwa kauli na matendo yake, nyepesi kabisa.
Asa sahihi.
Na haya maafa yatokana na nini? Huu mfumo tunaoishi nao sisi nchi hii Waislamu, kwamba swala zima la dini limewekwa ni part time, jambo la pili au la tatu au la nne, halina kipaumbele.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini sasa twatumia hizi redio na nyanja wasila nyingine za kuelimisha Waislamu juu ya umuhimu wa swala ya jeneza. Lakini kwa ufupi, muulizaji kauliza swala ya jeneza, tutaelezea kwa mukhtasari
Kwa muhtasari.
kwamba swala ya jeneza kama swala nyingine, lazima mwenye nani hii achukue udhu, awe na tahara, achukue udhu, unaona?
Tayib.
Halafu imamu anayeswalisha anatakiwa apange safu karibu tatu, na iliyokuwa bora na ndio sunna ya Bwana Mtume kumswalia pembeni mwa nje ya msikiti, kwenye kiwanja kilichokuwa, ndio Mtume alivyokuwa akifanya, akiswalia maiti nje.
Sahihi.
Haina maana ni haramu kumswalia ndani, imethibiti baadhi ya wakati wanachuoni wanasema labda kulikuwa na mvua au hali ya chafu akaswalia, lakini mara nyingi kupita maelezo kwamba alikuwa akiswali nje ya msikiti.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio sunna hasa. Sasa imamu ambaye anaswalisha swala ya jeneza atakiwa afunge kwa uchache safu tatu, iliyokuwa bora zaidi. Watu wakiwa wengi anaweza kaongeza. Halafu maiti sasa yategemea, je, huyu maiti anayeswaliwa mwanamme au mwanamke?
Ndio.
Kama ni mwanamme, basi atasimama mbele ya kichwa chake kilichoelekezwa, kilichokuwa kimewekwa juu ya hilo jeneza.
Ndio.
Atasimama ule upande wa kichwa. Kwa mwanamke atakaa katikati, Baina ya kifua na miguu, yani sehemu ya tumbo ile, atasimama pale mbele yake.
Katikati. Ndio.
Halafu kinachofuatia hapa ataleta takbira ya ihram, Allahu akbar.
Tayib.
Unaona eh? Ananyua mikono na kufunga mikono.
Ndio.
Halafu baada ya hapo anasoma Suratul Fatiha. Akishamaliza Suratul Fatiha, hatua inayofuatia analeta takbira, Allahu akbar, bila kunyanyua mikono.
Ndio.
Mazoea yetu humu ndani tunanyanyua mikono, sasa hii takbira ya pili, lakini ile usahihi zaidi ni kuacha kunyanyua mikono.
Mikono sahihi.
Kisha ataanza kumswalia Mtume swala ile ambayo imethibiti kwa urefu wake, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, mpaka mwisho.
Sahihi.
Swala ya kumswalia Mtume huko. Halafu akishamaliza basi analeta tena takbira, analeta takbira, halafu anamwombea maiti dua. Zimekuja dua aina nyingi Mtume kafundisha za kumwombea maiti.
Ndio.
Hapa si mahala pake kufundisha swala hasa ya maiti, tunaelezea kwa mukhtasari, na nimechagua ile dua ambayo inawezekana nyepesi mtu akahifadhi haraka haraka, nayo ni hii: Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarana wa unthana.
Sahihi. Ndio. Tayib, sahihi.
Unaona eh? Nini maana? Ewe Mwenyezi Mungu mghofirie maiti wetu. Unaona eh? Na vile vile ughofirie maiti wetu, umghofirie aliye hai katika sisi na maiti wetu.
Ndio.
Unaona eh? Aliyehudhuria katika swala hii na ambaye hayupo, waghofirie wote.
Sahihi. Sahihi.
Unaona eh? Halafu vile vile mghofirie mdogo wetu wa umri na umghofirie mkubwa wetu wa umri, umghofirie mwanamme wetu, yani jinsi ya kiume katika Waislamu wetu, na vile vile na mwanamke. Kisha akasema man ahyaitahu minna fa ahyihi ala alislami, yule ambaye umemwendelea kumuhuisha basi umuhuishe katika Uislamu. Wa man utawaffaita minna fatawaffihi ala alimani, na yule ambaye utamfisha atakufa, basi afe na imani katika moyo wake.
Ndio. Sahihi.
Hii ndio dua kwa ufupi ambayo mtu akihifadhi basi itatosheleza. Unaona eh? Sasa baada ya kumaliza dua hii anatoa salamu akiwa wima. Hakuna swala ya jeneza, rukuu wala sida. Hili watu wengi hawalijui. Yasemekana kuna mtu mmoja mkubwa kabisa kenda swalia jeneza kwa sababu hajawahi kuswalia hata siku moja. Ile Allahu Akbar akaona mtu na imamu aswalisha. Allahu Akbar ya pili kenda rukuu.
Subhanallah.
Unaona eh?
Ndio.
Ni kwamba watu wamepata vyeo na nini, dini hawajui kabisa, wazazi wao kuwasomesha dini, wakati hili ni jambo jepesi kabisa.
Sahihi. Ni kweli.
Nataraji itakuwa nimejibu kwa mukhtasari.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.